Kuna huyu dem aliniuliza hapa swali, kwa nini wanaume hufuata madem wenye makalio makubwa? It is psychological. Ni vile mwanaume ameset kwa mind yake kuwa mwanamke mwenye makalio makubwa ni mtamu kushinda yule mwenye makalio madogo ama mwenye makalio medium. Na kuna yule ambaye ameset kwa akili yake mwanamke mwenye makalio madogo, mwenye makalio medium ni mtamu kushinda yule mwenye makalio makubwa. Hawa watu wote ama hizi sizes zote hazina tofauti. Tofauti iko pale ambapo mwanamke ako mcreative na yule mwenye hayuko mcreative. Unaweza kuwa uko na makalio makubwa lakini hauko mcreative, you are not sweet. Unaweza kuwa uko na makalio medium, makalio madogo na uko mcreative and you are juicy, you are sweet. Challenge ya makalio makubwa, wanawake wenye makalio makubwa wengine ni wachafu. Unapata dema na kufungulia tu makalio hivi, nyumba ishaanza kuoza. Unaingiza kuni hivi, unachomoa moja, mbili, tatu, nyumba imechrome na harufu ya kuoza. The same pia unaweza pata mwanamke ni mwembamba lakini ni mchafu, ameoza. Tofauti tu ni hayo mambo ambayo nimesema. Kuna yule mwanamke anaweza kuwa kuna makalio makubwa, hana joto. Kuna yule mwanamke ambaye ako na makalio madogo, joto lake liko juu. Unanipata? Kuna yule ambaye anaweza kuwa na makalio madogo, hizo mifupa ambazo huwa mnasema hazipo. Kuna yule ambaye ako na makalio makubwa, ndio hakuna mifupa lakini ni baridi. Sijui kama unanipata. It is psychological. Sawa? Ni vile tu wewe kama mwanamke, kuna vile una akili yako unaamini kuwa kuni kubwa ndio itakuridhisha, na kuna yule ambaye anaamini kuwa kuni ndogo ndio itamridhisha, na kuna yule ambaye anafikiria kuwa ama anaamini kuwa kuni medium ndio itaweza kumridhisha. It is psychological. Ukiuset kwa akili yako kuwa kuni ndogo inaweza ikakuridhisha kama umezoea kuni kubwa, it will satisfy you. Ikiwa wewe ni mwanaume na umeset kwa akili yako kuwa makalio makubwa hayawezi kukuridhisha ama hayatakufurahisha, na umezoea makalio makubwa na uset yale makalio madogo yatakufurahisha na ni matamu, basi itakuwa hivyo. It is psychological.